بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابه، الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وأصحابه ومن كان أولى به، وسلم تسليما. يقول الله تعالى: ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون، وقطعناهم 12 أسباطا أمما، وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر، فانبجست منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم، وظللنا عليهم الغمام، وأنزلنا عليهم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Tunaendelea na darasa zetu za tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa katika suratul A'raf. Leo tutaanzia aya ya 159 ya sura hii, 158, lakini kuna kumbukumbu zangu naona kama tumeshaisoma. Tutairudia aya 158 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala: qul ya ayuha an-nas, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jami'a, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Sema Muhammad, qul ya Muhammad linnasi kullihim, sema ewe Muhammad kuwaambia watu wote, ya ayuha nnasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Alladhi, Allah ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Yeye ndiye mfalme wa mbinguni na ndiye mfalme wa ardhini, ufalme ni wake. La ilaha illa hu, ay la ma'buda bihaqqin illa hu wahdahu duna ma siwa. La ma'buda bihaqqin illa Allah. La ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Yuhyi wa yumitu, anahuisha na anafisha, kwa sababu yeye ndiye ambaye alladhi khalaqa almauta Wal hayah, ndiye aliyeumba uhai, mauti na uhai. Faaminu billahi, basi muaminini Allah. Faaminu billahi, basi muaminini Allah, enyi watu muaminini Allah wa rasulihi, na mtume wake. Mtume wake ambaye ni an-nabiyil ummi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika. An-nabiyil ummi, an-nabii alladhi la yaktubu wala yaqra'u min kitabi, nabii ambaye haandiki, hajui kuandika wala hajui kusoma kwenye kitabu, hawezi kusoma maandishi. Alladhi, nabii ambaye yu'minu billahi wa malaikatihi, anamwamini Allah na malaika wake, kwa sababu huyo nabii naye pia amemwamini Allah na mtume wake na malaika wake, kama anavyosema subhana, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Amana ar-rasulu, mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini mtume. Amana ar-rasul, ameamini mtume, bima unzila ilayhi min rabbih, kile ambacho kimeteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minun kullun amana billah, na waumini kila mmoja katika waumini amemwamini Allah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwa hiyo huyu an-nabii al-ummi alladhi yu'minu billahi wa malaikatihi, ambaye anamwamini Allah na malaika wake. Wattabi'uhu, na mfuateni huyo nabii. طيب, alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, nasema na malaikatihi. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, nabii ambaye anamwamini Allah na anaamini maneno yake, yani jami'u kutubihi allati yanzalaha ala rusulihi. Nabii huyu anaviamini vitabu vyake vyote Allah ambavyo ameviteremsha juu ya mitume wake. Wattabi'uhu, namfuateni, yani iqtadu bihi, iqtadu bihadha ar-rasul, ayuha an-nasu iqtadu bihadha ar-rasul wa ati'uhu, enyi watu mfuateni mtume huyu na mtini. Wattabi'uhu, na mfuateni, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Tumeteremshiwa kitabu tukifuate, tumeletewa mtume tumfuate na tumwige. Ndio maana kuna iktidaa, al-iqtidaa, kumwiga yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo la kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallama linawajibisha na kupelekea kwenye mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Allah atatupenda, na ukishapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi ushapata, ushafuzu wewe, utakuwa ushafaulu ukiwa umependwa na Allah. Lakini huwezi kufika huko mpaka umfuate kipenzi chake khaliluhu wa rasuluhu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Allah, qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi mnampenda Allah, kama kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukumullah, atawapenda nyinyi Allah. Hilo jambo la kwanza. La pili, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Mkimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atawapenda na Allah atawafutia madhambi. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Qul ati'u Allah war rasul, waambie mtiini Allah na mtiini mtume. Kwa maana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mahabbatan wa ta'dhiman, kwa kumpenda na kwa kumuadhimisha, kwa kupenda mafunzo yake na kuyaadhimisha, wayafuata na kufuata amri yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw, na wakikengeuka wakakataa wasimtii Allah na mtume wake, fa inna Allah la yuhibbu alkafirin, basi hakika Allah hawapendi makafiri. Kwa hiyo tumewekewa sisi mtume sallallahu alaihi wasallama tumfuate huyo annabiyul ummi, na aya zimekuja nyingi katika kuhimiza hilo. Qul atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, waambie mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw, kama watageuka wakapa nyongo, fa innama alayhi ma humil, hakika hapana vingine yatakuwa yako juu yake yale yaliyobebeshwa. Wa alaikum, na yatakuwa juu yenu ma humiltum, yale mliyobebeshwa nyinyi. Lakini wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii yeye mtaongoka. Mkitaka hidaya basi ijue ni hidaya kwenye taatullahi wa rasuli. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghu al-mubin, kama alivyoeleza Allah katika sura An-Nur. Kwa hiyo mtiini yeye, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni ili mpate kuongoka. Kisha anasema subhana, wa min qaumi Musa ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, na kuna miongoni mwa watu wa Musa kundi linaloongoza kwa haki, na kuna katika watu wa Musa kundi linaloongoza katika haki, wa bihi ya'dilun, na kwa hiyo haki wanafanya uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha sisi kumwamini yeye na kumwamini mtume wake na kufuata amri zake, akataja kwamba pia katika watu wa Musa wapo waliowafikishwa na jambo hilo na hidaya hiyo, na wakawa waadilifu pia. Na hakuna uadilifu wala hakuna uongofu isipokuwa kwa kufuata sheria waliokuja nazo mitume. Kwa wapo katika watu wa Musa, msije kuona wanapotajwa habari za wana wa Israeli kwamba wote ni waovu, wote walikuwa wabaya. La, walikuwepo qillatun qalila, kikundi kidogo ambacho kilikuwa ni saliha. Wanasema wa min qaumi Musa, wa min atba'i Musa alayhi salatu wassalam min bani Israila ummatun ay jamaa, na kuna katika watu wa Musa kundi linaloongoza, yahduna bilhaq, linaloongoza kwa haki au linaloongoza katika haki, katika kushikamana na haki, linaloongoza kwa haki. Wabihi yaadiluna, kwa haki hii wanafanya uadilifu. Kwa msije mkaona wote wana Israeli walikuwa watu wabaya. Laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Katika suratu Al Imran Allah subhanahu wa ta'ala asema hawakuwa sawa, si sawa. Katika ahlul kitabi kulikuwa kuna umma wenye kusimamia haki, qa'imatun yatluna ayati llahi, ambao walikuwa wanazisoma aya za Allah ana al-layli wa hum yasjudun. Kulikuwa na watu wazuri kabisa wenye kumcha Allah, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah anasema wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho na wanaamrisha mema na wanakataza maovu na walikuwa wakifanya haraka katika kufanya kheri, na hao ndio watu wema. Walikuwepo katika watu wa Musa watu wazuri. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Kwa hiyo walikuwepo watu wema, watu wazuri. Waqatta'nahum 12 asbatan umama, na tuliwagawa wao. Waqatta'nahum, na tuliwagawa wao, ay waqassamna qauma Musa alayhi salatu wassalam, na tuliwagawa wale watu wa Musa Ithnatai ashrata asbatan umama, makabila 12 hali ya kuwa ni makundi mbalimbali. Makabila 12, ithnatai ashrata asbatan. Kwa hiyo asbatan pale itakuwa ni tamyizi ya ithnatai ashara. Kwa makundi makabila 12 walikuwa wako katika makundi 12, makabila yao yale ya wana wa Israeli. Umaman, hali ya kuwa makundi makundi, kama kule katika aya nyingine kule aliposema mbele itakuja qatta'nahum fil ardi umaman minhum as-salihun wa minhum duna dhalika, mgawanyo mwingine. Lakini katika makabila walikuwa kwa idadi ya wale wana wa Israeli. Na siku zote tunasema kwamba Israeli ni Yaqub, Nabiullahi Yaqub alikuwa akiitwa Israil. Kwa hiyo ikisema Banu Israila ni wana wa Israili, watoto wa Israili. Nabiullahi Yaqub alikuwa na watoto 12. Nabiullahi Yaqub alikuwa na watoto 12, wakina Lawi, wakina Yahudha, Yusuf, Binyamin na ndugu zake wengine, watu 12. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na kizazi chake. Yusuf alikuwa na kizazi chake, Lawi, Yahudha na wengine wote walikuwa na vizazi vyao. Kwa hiyo vile vizazi vilivyozalikana kutokana na watoto hawa ndio wanaitwa wana wa Israeli, wana wa Israeli. Sawa. Kwa hiyo tuliwagawa katika hayo makabila 12, wakawa ni makundi mbalimbali, wakaishi namna hiyo, hawa na mambo yao na hawa na mambo yao. Kuna kundi moja likahusishwa kwamba nyinyi kazi utume utatoka huko, na hawa ni wafalme, na hawa wengine kazi yao kuchunga mbuzi, kondoo, kuchinja wanyama na kuchuna, kazi yao ni hivyo. Sawa, kila watu na kazi yao. Hawa wamehusishwa na makrumati. Kwa hiyo hata pale walipotaka waletewe ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala akawachagulia Taluti kuwa ni kwao wao ni malik. Wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi Taluti atakuwa na ufalme juu yetu? Baba yake alikuwa dabbara, baba yake kazi yake ni kuchuna ngozi zile, si katika kizazi cha manabii wala hakuwa katika kizazi cha wafalme. Anna yakunu lahu almulku alaina walam yu'ta sa'atan min almal, hakupewa ukunjufu wa mali, ukaleta ubaguzi. Alhasil ni kwamba wana wa Israeli Allah aliwagawa katika makabila mbalimbali na wakawa makundi mbalimbali. Wa auhaina ila Musa, na tulipeleka wahi kwa Musa, idhistasqahu qaumuhu, wakati walipomuomba maji watu wake. Idhistasqahu qaumuhu, wakati walipomuomba maji watu wake, yani watu wa Musa walipomuomba Musa maji, sisi tulipeleka wahi kwa Musa, wahi wenyewe ukiwaambia anidhrib bi'asaka alhajar, lipige kwa fimbo yako lile jiwe, lipige hilo jiwe kwa fimbo yako. Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka wahi kwa Musa akimwambia piga hilo jiwe, lipige kwa fimbo. Jamaa zake walimuomba maji, kiu, Musa tupe maji. Ha? Kwanza katika kauli yake waqatta'nahum, almurad anna Allah ta'ala farraqa baina bani Israila 12 firqatan li'annahum kanu min 12 rajulan min awladi Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala aliwagawa kwenye makundi 12 kwa sababu wao wanatokana na watu 12 katika watoto wa Yaqub. Famayazahum wa fa'ala bihim dhalika lialla yatahasadu, akawatofautisha na akawafanya hivyo ili wasije wakahusudiana. Fayaqa fihim alharaju walmaraj, kupatikana baina yao kati yao kuuana. Kwa hiyo walipokuwa katika mzunguko ule wa kutangatanga katika ardhi, katika tihi, wafika mahali sasa wana kiu, majangwani huko hakuna maji, wakamfuata Musa, tunataka maji. Nitatoa wapi maji mimi? Mimi na nyinyi tuko pamoja. Kwa maana kwamba aombe kwa Mola wake. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, kumbuka alipoomba maji Musa kuwaombea jamaa zake.
Istasqa, talaba as-suqya. Kwa hiyo tukapeleka wahi kwa Musa, anidhrib bi'asaka alhajar, kwamba lipige hilo jiwe kwa fimbo yako. Fambajasat minhu 12 aina, yakabubujika. Fambajasat, ikabubujika, minhu, kutoka kwenye jiwe hilo, 12 aina, milizamo 12. Milizamo 12, milizamo 12. Kiswahili cha zamani cha milizamo, kwa maana chemchemu zile 12. Si mko mataifa 12? Ha? Basi tutawatolea chemchemu 12. Piga hapo, pap, ikapigwa kwa fimbo, maji yakachirizika kutoka kwenye jiwe lile, pakachirizika chemchemu 12. Katika Suratul Baqara, famfajarat minhu 12 aina, ikapasuka kutoka kwenye jiwe hilo milizamu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, hakika walijua kila watu mahali pao pa kunywa. Mashrabu itakuwa ni ismu makani, mahali pa kunywa. Qad alima kullu unasin, ay qad arafa kullu sibtin, kila kabila lilikajua. Wa hum banu abi wahid, sibti ni watoto wanaotokana na baba mmoja, wakajua ainahum, chemchemu yao, allati takhruju min alhajar, ambayo inatoka kwenye jiwe. Hawa ni watoto wa Yahudha, hawa watakunywa hapa. Hawa watoto wa Binyamin watakunywa hapa. Watoto wa Yusuf, yani kizazi chake, Wala yusharikuhum fiha ghayruhum min alasbab, hawashirikiani nao katika chemchemu hiyo yoyote katika wale makabila au vile yale mafuko yale. Kwa hiyo Allah amewaneemesha hivyo ili wasije wakagombana pale. Kwa hiyo kad qasama kullu ala kulli qabila min tilka alqabail 12. As-Sa'di anasema rahimahullah, akagawanya Allah juu ya kila kabila miongoni mwa makabila 12, waja'ala likulli minhum aina, na akajalia kila mmoja, akamfanyia kila mmoja katika wao, yani kila kundi katika wao akalifanyia chemchemu yake. Faalimuha, wakaijua, watmaannu, na wakatulizana, wastarahu min at-ta'bi, na wakastarehe kutokana na tabu, walmuzahama walmukhasama, na kusongamana na kukhasimiana. Wa hadha min tamami ni'ami llahi au ni'mati llahi alayhim, na huu ni katika ukamilifu au katika utimilifu wa neema za Allah zilizoko juu yao. Neema za Allah juu yao ni nyingi. Isitoshe, wadhallalna alaihimul ghamam, na tuliwafunika juu yao kwa kiwingu. Satarna qauma Musa bisahab, kwa sababu wako jangwani, jangwani jua kali, naona tangatanga katika miji, katika ardhi. Kwa tukifanya tukawa tunapeleka kiwingu juu yao, lile eneo watakaokuwa pale panakuwa na wingu, jua haliwachomi. Allah amewapenda kweli kweli. Wadhallalna alaihimul ghamama, na tukafunika juu yao, tulifunika juu yao kwa kiwingu, min harri shamsi, kukinga na jua na joto la jua. Wa hum fitihi, na hali ya kuwa wao katika kutangatanga. Kule katika Bakara anawaambia hao waliokuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, khitabu imeelekezwa kwao, lakini wakiambiwa ni baba zao, wadhallalna alaykumul ghamam, na tukawafunika juu yenu kwa kiwingu. Wanasemeshwa hao, lakini wanaambiwa ni wazee wenu tumewafanyia hivyo. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, neema nyingine tena hii, na tukateremsha juu yao manna, chakula kitamu, wassalwa, na ndege. Wakawa wanakula manna, chakula kinateremka kama utomvu hivi, kama vile alkama, chakula kama asali asali hivi, kama utomvu, kinaota kinatoka, wanakula, wanapakua, wanakula. Wasalwa, ndege wanakuja walionona kabisa, ndege wazuri wazuri, tayari wanakuwa ni mashwi, wanatengenezwa vizuri, wanakula, kama ni aina za bata au ni kuku au ndege gani, lakini ndege. Asalwa, Allahu akbar. Hawa ni watu walineemeshwa na Allah. Allah anasema anzalna alaykumul manna wassalwa Kulu min tayyibati ma razaqnakum, katika sura al-Baqara kule. Tukateremsha juu yenu manna na salwa, tukawaambia kuleni katika vilivyo vizuri miongoni mwa vile tulivyoruzuku. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, tukawaambia kuleni katika vilivyo vizuri ambavyo tumewaruzuku. Tukawaambia kulu min halal almustaladhat allati razaqnakum, kuleni hivyo. Alkamatu min almanni. Wama dhalamuna, na hatu wama dhalamuna, na hawakutudhulumu sisi kwa uovu waliofanya. Sisi si waliotudhulumu, wao wamefanya uharibifu, wasije wakaona kwamba wanapokiuka sheria basi wanatudhulumu sisi. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakin walikuwa nafsi zao ni wenye wanazidhulumu. Kwa hiyo wakamwasi Allah na wakushukuru neema zake Allah, lakini kwa kule kuasi kwao si kwamba eti wamemdhulumu Allah. Ndio hivyo tuambiwa, sheria ya Allah ndio hiyo imekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkitabu was sunna kiko mbele yenu. Kukiuka kwenu sheria yake Allah na kufuata sheria nyingine si kwamba eti mmemdhulumu Allah na nyinyi ni wajanja sana, mmeidhulumu dini, kwamba dini itakuwa nyonge, itakufa kwa sababu nyinyi mmeiacha. La, mwajidhulumu wenyewe nafsi zenu. Tumeelewa hapo eh? Kwa hiyo ni dhulma tuifanyia nafsi zetu, ni nuksi tunaingiza katika maisha yetu kwa kukiuka sheria. Kila unapokiuka sheria katika kila jambo, basi ujue unajidhulumu nafsi yako kwa yale makubwa unayojua na yale madogo. Kila unapokiuka, kila mushkil unaofanya wewe, kila maasi unayofanya ya kukiuka sheria ya Allah na mtume wake, basi wajiumiza mwenyewe katika kila upande, katika maisha yako mwenyewe na familia yako, riziki zako na vipato vyako, umri wako, yani wajiumiza wewe mwenyewe. Ili mtu alijue, tunatakiwa tulijue jambo hili kwamba pale tunapozikiuka sheria ya Allah, kwamba bwana, hii mimi siwezi fanya, huidhuru sheria, wajiumiza mwenyewe. Huidhuru dini, wajiumiza mwenyewe. Bwana, hii haya ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima nifanye, tafanya wengine, wajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kheri unayazuia kwa sababu ya kujiweka mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna mambo mengi ya shari unayaleta kwenye nafsi yako na maisha yako kwa ujumla kwa sababu ya kuwa mbali na sheria ya Allah. Kuna mambo ya shari unayafanya, kwa hiyo yanakupotezea uwezo wa akili, uwezo wa kutafakari, baraka katika mali, baraka katika watoto. Unaweza kusema mbona watoto wangu pia wako hivi? Yaani hawasikii kweli kweli wa. Baba huyo ni baba huyo. Wazazi hawa wana athari, wazazi wana athari kwa watoto wao. Mbona kile anachokifanya hakiwi? Madhambi haya. Mbona natafuta napata, lakini sina raha? Kwa sababu ukatafuta Allah akakutumia kama robot, ikawa kazi yako kukusanya mali, lakini wewe upate raha yote, upate usingizi, uenjoy katika mali yako. Wanaofaidi ni wapambe, sio wale watu wanaokuzunguka ndio wanafaidi sasa mali yako, wanastarehe kweli kweli. Wewe wahangaika tu, wasifu yule pesa na noti, kumbe mwenyewe usiku ulale, watchman walinda mali yako kwa sababu usiibiwe, ili watu wengine watumie, wale wenzako wengine wakoroma, wanakula, wanapumzika, wanastarehe kwa halali kabisa. Wewe huna nini? Kwa sababu ya yule mukhalafa wa sheria. Hakuna mahali utakhalifu sheria alafu upate tibul aish hata siku moja, haiwezekani. Lazima Allah atakuingiza dosari kwenye jambo tena la kukuumiza, hasa uumie kweli kweli, mpaka ukija kutanabahi watu washastarehe sana katika huu ulimwengu na wewe ushaumia. Kwa hiyo Bani Israila yaliwasibu wao, na hawakumdhulumu Allah kitu chochote, wala hawakumpunguzia katika ufalme wake kitu chochote, wamejidhulumu wenyewe.
Kwa kila mmoja aitazame nafsi yake. Mimi sikukusudia mtu maalum hapa. Ni kila mmoja aitazame nafsi yake upande wa sheria ya Allah. Kila unapojiweka karibu ndivyo unapopata neema na kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema neema na kheri ni zaidi ya mali, usifikirie pesa. Neema ni zaidi ya mali, unaweza kuipata hiyo pesa kumbe waihangaikia ili uje ufanye matibabu huko mbeleni. Ikawa umekusanya, umekusanya, umechukua riba, umeiba, umefanya hivi, alafu huku sasa matumizi yake ni kutibu kidonda tu. Alafu zote zimeisha na nyingine za ziada zatakiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikizungumza masala ya neema na khair ni zaidi ya mali, afya, siha na afya, utulivu katika nafsi, utulivu katika familia, kheri na baraka katika watoto na kila kitu. Nasiha yako ni jambo kubwa kabisa. Maneno ni mengi kusema, lakini haya yatakuwa yametosheleza.